Asante. Mimi kwa majina naitwa Lut Kasim Khatibu Mabote. Kwa ziada kama uliosema Alhaji, basi hilo nalo lipo. Mwenyezi Mungu atupokee hija zetu inshallah.
Leo tuko katika mji huu wa Chenene ambako leo nimeona umeongozana na ndugu yetu Shekhe wa wilaya ya Ubungo. Watu wengi pengine wanakusikia na wamekuona sana kwenye harakati za kidawa, harakati za dini, manake kuwapenda. Nini siri ulionayo hasa mashekhe hawa kuambatana na wewe?
Wallahi mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu kutokamana na mahaba tulionayo, lakini nafikiri sile sila zinatokamana na wazee wetu. Kwa harakati zingine jana tuliongea na wewe mwenyewe kwa kirefu, na ukatunasibisha faida ya kuwa na watu wakubwa, na ukatunasibisha faida za kuwa katika harakati za kuwafanyia wazazi. Nini faida ya wazazi? Kuwafanyia dua na athari yake ikoje kama hautokuwa nao. Kwa hivyo sisi tunafuata, na kama shekhe kama huyo hapa alivyo, ameacha shughuli zake, ameacha familia zake, unafikiri kafuata nini? Ni kujua kile kitu umuhimu wake. Kama hukijui basi utapata shida. Lakini unakuwa na watu na hamfuati watu. Mimi huwa nalisema mara kwa mara ni kwamba hawa hawamfuati mtu, au hawamfuati mtu kwa sababu labda ana hali fulani. Unaweza kuwa na mali zako, unaweza kuwa na utajiri wako, lakini pengine mtu asikuthamini, ima mtoto au mkubwa, lakini akakuthamini kwa utu, kwa kuwa unapenda kile kitu. Na kwa mantiki nyingine, siku moja nilimwambia, kama wewe mwenyewe ulikuwa ni shahidi, walikuja mashehe, walikuja kwenye Sheikh Kidago, Swai Mgao aliniambia, shukuru hao wanakupenda, sio kwamba wana shida, hawana shida na wala hawana shida na wewe, lakini wamekuona wewe unapenda nini? Unapenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama utampenda Mtume, na wao lazima wahudhurie kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iko hivyo.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam, tumesema tuko na Alhaji hapa. Huyu ni moja katika watu Mwenyezi Mungu amewaruzuku kweli imani. Sio siri, ni kitu ambacho unataka sana kuiga. Huyu ni mmoja katika wafanyabiashara yuko pale Dar es Salaam, lakini jina lake ni maarufu ni Alhaji Lutu Baura. Ukifika Dar es Salaam pale Kariakoo, ana ofisi zake pale ziko. Lakini huyu bwana alichokifanya, mali yake si chochote mbele ya Mola wake. Anaposikia suala la Mwenyezi Mungu yuko hadhiri kulishughulikia jambo la Mwenyezi Mungu. Na hao mashehe kumpenda yeye ni kwa sababu moyo wake umeambatana na kumpenda Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kipaumbele kikubwa anawathamini wazazi wake. Kwa nini baraka zisishuke juu yake ikiwa mtu atamtazama mzazi wake sawa sawa, na ikiwa mzazi wake atatangulia mbele ya haki akamkumbuka kwa maduati, kwa kheri mbalimbali? Sasa lipi utarajia mbele ya Mola wako zaidi ya kufunguliwa milango ya baraka ili uendelee kuneemeka? Ndugu yangu, tukushukuru sana. Wengi hawakufahamu kwamba wewe ndio Baura mwenyewe. Na hiyo Kondoa Baura manake watu wanaiona katika mitandao sana. Watu hawajui, lakini ni moja katika wape, ewe tupe kwanza siri Alhabibi, kwamba wewe moja katika watu ambao unawapenda sana wazazi. Kuna wako wengine mtu ana mzazi wake mpaka leo hajafariki, lakini vituko anavyovifanya juu ya mzazi wake ama juu ya wazazi wake, wallahi utastajabu. Na mtu anaswali na mtu anafanya ibada mbalimbali, lakini hana mpango na wazazi wake. Lipi la kuambia?
Wallahi Sheikh Rama, kwanza kabla sijajibu swali lako hilo, kwa jina uliolitamka, kama si jambo kwa ajili ya jambo la Mwenyezi Mungu, basi mimi huwa sipendi nionekane hivyo kwamba mimi ni Baura, lakini wanapenda nitajwe, watajwe hata nisiwepo, hata kwa yale mazingira ambayo kuanzia jana juzi, mpaka si wewe tu, mpaka Baura walipotaja kwa ile msiba wa mama walikuwa wananitaja. Mimi sipendi nionekane hivyo, nionekane kwa Mwenyezi Mungu tu. Lakini sasa kinachonisuta ni yale mambo ya Mwenyezi Mungu. Utalikwepaje hili kuonekana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hautolikwepa. Kwa hiyo tunafanya hapa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini je, jambo la wazazi likoje? Japo hatujasoma, lakini tunaangalia athari wale watu wanaoambatana na wazazi na wale wanaopata athari au sio ambatana na wazazi, hata kwa macho na masikio unayaona. Haya, hatujasoma namna ya Maulama, lakini unaona na ukihadisiwa, kwa mfano kina Sheikh Hamadi, namna walivyokwenda, namna alivyokuwa amenipenda mimi mpaka akanipa jina, amenipa wewe ni mdogo wangu. Sasa hilo kwa kweli, kwa wewe unajua mambo umuhimu wa masharifu, kunipa jina hilo mimi naona si kitu kidogo. Mimi sioni kwamba unitangaze nina gari, nitangaze mimi sharifu gani rafiki yangu, shekhe gani rafiki yangu. Kidebe huyu hapa kama alikuwa hadhiri, alipofika Baura mara ya kwanza kabisa aliambia huyu anafanana baba yake. Na kweli baba alikuwa mrefu, alikuwa mweusi hivi. Wallahi mpaka leo tunapatana, ni zaidi ya mwaka 10 hajafika. Na yeye ni MC wangu Baura. Nikifika kule nawaambia huyu ni MC wangu, kule ni shekhe wa wilaya. Kwa hivyo unaachaje kuringia jambo hilo? Kule wakimtukuza, wakimbusu, mimi namwambia huyu awe chini yangu. Sasa nini? Kuna pesa nampa? Basi ni ile takwa.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, ni mambo mazuri kweli kweli haya ambayo yanatoka katika vinywa vya ndugu zangu hapa. Kwa kweli Mwenyezi Mungu awazidisheni kila la kheri, na ni mfano katika vitu ambavyo umevieleza ndugu yangu Alhaji Lutu kwamba kuwathamini wazazi wawili ni jambo muhimu sana. Na hakuna mafanikio katika ulimwengu, katika hii ardhi ama hii dunia kama kuwatii wazazi wawili, na hakika ukifanya hivyo ndivyo umemheshimisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana, ndugu zangu, ni hapa nitakaweza kukomea baada ya kuwa nimepata mambo mazuri kutoka kwa wazee wangu hapa, kama tulivyosikia hapa, ni mambo ya kuigwa haya. Tusiache kufuatilia channel yetu ya Babu Salaam Online TV. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhani bin Chuma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.